Sisi tukienda kwenye madhehebu yetu huko tukiwa tunasalisali, utasikia toka pepo toka. Naweza likagoma kidogo, likatoa maelezo kidogo mawili matatu, ndio baadaye likaamsha.
Uhakika.
Lakini kwa mahali kwingine unaweza ukaenda ukasikia ngoja ngoja ngoja, kiti hapa kuna maneno anataka hapa. Kiti anasema bwana, kabla sijachomoka hapa nataka dhahabu kidogo, nataka hiki na hiki na hiki na hiki, na sauti inabadilika.
Sasa yule anakuwa sio kiti, yule shetani.
Sasa ndo nataka nije hapo.
Kuna mmoja atakaranga.
Whether tunamuita shetani au tunamuita jini. Ishu yangu ni moja tu hapa. Swali langu ni moja. Moja. Hawa watu wapo? Hivi viumbe vipo? Na kama vipo, kwa sababu kuna watu wanaviamini vinawasaidia kabisa. Unasikia yule usimuone vile yule. Na jini lake moja linamsaidia usione zile hela zote zile. Yule na jini lake moja akilituma hapa tu hapakaliki.
Na kuna watu wanasifika ni wataalamu.
Analishtakia yani kwamba
Hatari.
analishtakia jini lake kwamba bwana Orest alichonifanyia bwana, nenda akashughulike naye.
Kahangaike naye.
Na kweli likija Orest jasho linamtoka.
Ah.
Kuna watu wanatengeneza majini.
Sasa nataka niwaulize, haya majini whether mmeita mashetani, mapepo, si mavitu gani, yapo?
Mimi nizungumze kwa aina mbili. Kwanza kwenye imani tu, kwa wale ambao mmesoma, tumeambiwa tunao pepo wabaya wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Sasa hao pepo wabaya ambao wanazunguka duniani inawezekana akawa ni hao hao ambao wanakuja wanaweka kambi kwa watu na lengo lao ni kutaka kuipoteza ile roho, kwa sababu sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba maisha yetu hapa duniani, baada ya hapa tutaenda mbinguni kwa ajili ya kwenda kula raha ambayo haipo duniani hapa.
Ala.
Inategemea.
Inategemea, eh? Sawa. Sasa hawa ambao wao ni kumletea shida, tabu mwanadamu mwingine, aidha amewekewa na watu au ameanunua mwenyewe, usio unanielewa eh? Ni hao hao pepo wabaya. Na ndio maana ukiangalia kwenye hata vitabu hivi vitakatifu kuna mahali wamezungumzwa kwa ufasaha sana hao pepo wabaya, kwa maana ya kwamba masuala hayo ya ushirikina. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo.
Kama tunazungumzia uchawi na ushirikina ni jambo kubwa, ni jambo la ambalo ni universal kwa kweli. Na kama alivyozungumza Orest, hata ukifuatilia kwenye maandiko, kwa mfano sisi katika vitabu vyetu vya dini, uchawi umezungumzwa kabisa, ushirikina umezungumzwa kabisa. Umeelezwa kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanatupiwa ushirikina, watu walikuwa wanatupiwa magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vipo na wanavyovifanya na wanaovifanya ama wanaovitengeneza ni binadamu, havitokei tu from nowhere.
Wapo tena. Salma alieleza vizuri. Kwa mfano nchi ya New Zealand wana mchawi wa kitaifa kabisa ambaye anatambulika.
Wewe bwana sichukulie poa hiyo.
Haki ya Mungu yupo, hata ukimgugo anaitwa Mutamimu. Hata ukimgugo anaitwa Mutamimu.
Ehe.
Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vipo. Sema sijajua huku kwetu Afrika tuna shida gani kushindwa kuvifanya kuwa fursa kama kwetu Ulaya, lakini zinakuwa ni fursa ambazo kama Ulaya mambele zinakuwa ni fursa ambazo zinakuja kuwa na madhara makubwa sana, kwa maana ya kwamba unaona, kwa mfano labda nitatolea mfano mimi, mauaji ya watu labda wenye albinism ni imani kama hizo, lakini pia ziko imani nyingine ambazo wako wamba hapa mjini wanatengeneza hivyo vitu.
Kwenu.
Big Daddy, ukitaka jini mwamba anajitapa kabisa, na mfuga majini 44 bafuni, kinizingua na kutupia moja.
Na kupa
Wenyewe wanajua jinsi ya kuwachezesha.
Alafu sasa kitu ambacho huwa kinashangaza mara nyingi, mbona wanakuwa ni maskini au wanaofuga majini, wanaotupia majini, yani sio matajiri yani.
Sema inakuwa sio rasmi. Wanasema utajiri wao wenyewe upo usiku, yani kwa maana ya kwamba wenyewe wana utajiri wao mkubwa kwenye nguvu zao hizo, maisha yao nje ya dunia.
Lakini kuna wengine sorry Zungu, lakini kuna wamba wengine jamani, na tunasoma na tunawaona, unakuta yani wao wanawaabudu wao watu na wana hela ile mbaya,
Hawafanyi jambo bila kuwa na wao yeah.
you know, yani
nani aliwasindikiza akawaona?
Hapo shida ndo inapoanzia hapo.
Au huwa ni assumption zetu tu?
hakuna assumption. Mwisho wa siku si huwa wanakubali na wanaenda mpaka kunani kutoa ushuhuda.
Maana siku ukikutana na mimi nina hela nyingi Big Daddy.
Eti zamani kwa mfano Arusha pale kwenye ile mnara wa saa ule, no, ile alama ya Azimio la Arusha lile, wakwambia bwana, unajua ukipita usiku hapa, yaani ukizunguka huu mnara hivi inabidi unyooshe hivi, Sababu ukizunguka huwa kuna mwanadada anakatiza, anachezea mitaa hii. Kashawazingua wanaume wengi sana. Wengine wana hadithi, mimi nilimbeba kwenye taxi na kuja kushuka ameondoka.
Mwingine ana kwato za ng'ombe kweli.
Mwingine nimeingia naye nyumba ya wageni nashangaa lazima taa amekaa kule kule.
Devi.
Zungu hapo hawa, ngoja tuambie Zungu.
Good morning. Habari za asubuhi.